Mna haki ya kupata huduma kwa nini? Kwa wakati. Na sisi tumejipanga kuhakikisha mnapata huduma kwa nini? Kwa wakati. Kwa sababu gani? Zamani ulikuwa ukija kujiandikisha, si unaanza kujiandikisha kule mbele, unaanza kutembea na mafaili mpaka ukwe, alafu kutaka kupima tena unarudi wapi? Maabara. Hivi unajua unajikuta siku nzima imeisha hospitali, eh? Tukasema hapana, wateja wetu wana haki ya kupata huduma kwa nini? Kwa wakati. Hapa ndani unakuja unajiandikisha hapa, umenielewa? Utafanya malipo hapo, umenielewa? Utatibiwa kwa daktari, utaenda kupima maabara humo humo ndani, yani kila kitu kinaishia hapo. Tena kwa mama mjamzito, sisi kwetu mama mjamzito yani ni zaidi ya almasi, rafiki yangu eh. Kwa wewe mama mjamzito unakuja hata wewe yani unakuja kwenye ile jengo, ukipata changamoto yote wetu juzi. Sasa wajibu ni vizuri tuombe na wajibu wetu, eh? Wajibu muhimu wa kwanza kuhakikisha yale matibabu na maelekezo yanayopewa na watoa huduma yanafuatwa. Hivi mnafahamu kuna watu wamaliziki dozi, uongo kweli? Yaani hawamalizi nini? Yaani unaandikiwa jamani kwamba tumia dawa za siku 5, mtu anatumia siku hizo mbili anatupa. Hujatimiza wajibu, sio sawa. Tumeelewana? Yaani usifanye mwili wako kuwa maabara, yaani mwili wako unafanya majaribio. Kwa hiyo sasa sisi hospitali Rufaa Mkoa wa Dodoma tunawaambia hivi, tunawapenda sana, sawa, na tumejipanga kuhakikisha tunawapatia huduma iliyo nini nzuri. Tumeelewana? Na tunawaomba ushirikiano wenu, hasa kutupatia maoni yenu wateja wetu, mtupe ili tuendelee kufanyaje, tuendelee kuboresha. Sawa. Kwa hospitali Rufaa Mkoa wa Dodoma, mkawa mabalozi wote mlioko hapa, mkawa mabalozi. Hii hospitali ndio kimbilio lenu, tunataka tuitengeneze iwe kimbilio nini lenu, ila ninyi ndio tuambie ili ifanye kwa kimbilio nini. Sisi tunaweza tukafanya kila kitu, ila ninyi kuna kitu sisi hatujafanya, hatujafikia lile nini lile tamanio lenu, si mtatukimbia hapa. Sasa sisi tutakuwa tunatafuta nini hapa, afu mabosi wetu hamtaki kuja? Hakikisheni mnatuambia ukweli.
Kwa jina naitwa Clotida Mpalanguli. Uelewa wangu mimi nimejifunza namna ya kuja na mwenza wangu katika hospitali wakati nikiwa mjamzito na hata baada ya kujifungua, na nitamshauri hata mwenza wangu anisindikize muda wowote ninapohitajika kuja hospitali. Ametufundisha mafunzo mazuri, nimepata uelewa wa kutosha, na hata yale niliyokuwa siyafahamu, nashukuru Mungu nimeyafahamu. Mimi wito wangu nawaambia waje, hospitali iko vizuri, huduma ziko vizuri na huduma ni bora.
Kwa jina naitwa Eric Malaki Noah, nipo hospitali ya General. Huduma za uzazi wa huduma za hapa ni nzuri kwa upande wa uzazi, naona kidogo foleni sio kubwa sana, kuna mpangilio mzuri, watu wanapata huduma kwa wakati na pia huduma zao ni nzuri na kuna customer service nzuri. Hata pia utaratibu wa hapa nimeupenda kwa huduma zingine za afya mbali na uzazi, huduma za bima, huduma za kawaida pia ziko vizuri, wahudumu wana kauli nzuri kwa wateja wao. Ni hospitali nzuri kwa kweli.